Chama cha vijana wa kike wa Kikristo kimetoa wito kwa serikali kufadhili juhudi za kaunti za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ili kusaidia kupunguza hali ya upungufu wa chakula na kukomesha umaskini katika maeneo yaliyosalia nyuma kimaendeleo. Chama hicho pia kinasema ipo haja ya kufanikisha ustawi na uhamishaji teknolojia ili kuwezesha utekelezaji wa sera zilizoko kuhusu hali ya anga. Wanawake hao walitoa wito huo jijini Nairobi baada ya kuhitimisha warsha ya siku 3 iliyonuiwa kutoa fursa kwa jamii kushauriana kuhusu athari zinazokithiri za mabadiliko ya hali ya anga.
Financing is taking too long with a lot of bureaucratic procedures really to access. So we call upon simplifying that process so that the local community can actually benefit from what they deserve. So up to now, there is no one project that we can say is financed by that particular arrangement. Yes, on our participation, really on those parts, yes, we are pushing the voices of youth, we are pushing the voices of women, we are also pushing the voices of the marginalized communities.
What we are lacking is we are making these commitments, but at the end of the day, the county governments are not able to finance them. So for these initiatives to be locally led, we need county gender responsive budgeting and climate responsive budgeting. This will enhance the marginalized, the youth, women and the indigenous people to participate profitably in this climate initiative we are talking about. So without that, we shall keep making commitments, raising our voices, but without finances, then it becomes invalid.